Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, wengi wamejiuliza maswali chungu nzima kwamba mbona aliyekuwa gavana wa Bungoma, namzungumzia Wycliffe Wangamati, ameweza kukamatwa na EACC na ambapo sasa anazuiliwa kwenye kituo cha polisi. Kuna wale ambao wanasema kwamba labda anaandamwa kisiasa, kuna wale ambao wanasema kwamba lazima sheria iweze kufuata mkondo wake, na si tu kwamba ni Wangamati peke yake ambaye ameweza kukamatwa, ni miongoni mwa baadhi ya viongozi ambao wameweza kukamatwa, akiwemo yule ambaye ni gavana wa Bomet, namzungumzia Hilary Barchok, ambaye pia ni miongoni mwa wale ambao wameweza kukamatwa siku ya leo, ikidaiwa kwamba waliweza kuhusika kwenye masuala ya ufisadi, ambapo sasa wengi wa Kenya wanasema kwamba labda viongozi hao wanachochewa kisiasa ama wamekamatwa kwa sababu mambo ya kisiasa pale, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wakati ambapo Wangamati alikuwa anashikilia nafasi ya ugavana huko Bungoma, pesa zaidi ya shilingi milioni 70 ziliweza kupotea kwa njia ambayo haikueleweka pale, na ndio maana sasa EACC wanamtafuta Mheshimiwa Wangamati, na hii leo aliweza kujiwasilisha kwenye makao makuu ya EACC kuweza kujibu mashtaka. Hata hivyo, wameweza kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi ambapo wataweza kujibu mashtaka hayo. Haya yanajiri wakati ambapo sasa siasa zinaendelea kushika moto katika kaunti ya Bungoma, ambapo sasa farasi wanaonekana kuwa ni watatu, ambapo tuko na Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili na pia tuko na Mheshimiwa Wycliffe Wangamati aliyekuwa gavana wa Bungoma, na bila kusahau yule ambaye aliyekuwa mbunge wa Westlands, namzungumzia Mheshimiwa Tim Wanyonyi. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini je, maoni yako ni yapi kuhusiana na sakata hii ama mambo ya EACC kuweza kumwandama yule